Nyundo kwa mawe ndizo sauti zinazotualika katika machimbo ya Warozojet hapa Kieni, kaunti ya Nyeri.
Hizi ni mawe za kujenga. Hizi ni mawe za kujenga.
Tumefika hapa kwa umaarufu aliojitunukia Beatrice Wanjiku, binti wa miaka 22 ambaye kwa mtandao wa TikTok ameweza kujipa umaarufu mkubwa akijivunia zaidi ya wafuasi 30,000 katika mtandao huo, yote kwa kazi anayoifanya ya kutengeza kokoto.
Tuonyeshe kazi yako, tukuje hata tusupport, tununue kitu unauza.
Nimefanya kazi hii kwa miaka 8 sasa. Sababu kuu ya kunileta kwa hii kazi ni kukosa karo ya kulipa masomo ya shule ya upili. Pale ambapo ya kwamba nilikuwa nafanya kazi za vibarua za watu kwa mashamba, nikaona pesa haitatosha ya kulipia karo. Hivyo nikaamua kuja kupiga mawe.
Beatrice hufika kwenye machimbo haya alfajiri ya saa 12 na baada ya kutandika matandiko haya huwa ni wakati wa kufungua soko lake.
Hello, hello to you. Uliza mwalimu wa math hapa ni wapi?
Mtandao wa TikTok ambako hufanya mazungumzo ya moja kwa moja kutwa nzima huku akiendelea kuyagonga mawe.
Ninapata wateja wengi sana, kila mtu nikipiga tu hivi, shiko niuzie, shiko na ngoja hiyo mawe yako, shiko nataka nini. Kwa hivyo unapata saa hii sasa unapata soko yangu imefunguka, nimepata wateja wengi, watu wengi sana wananunua na mimi.
Wanjiku ambaye hufika kwenye eneo hili la kazi na mamake mzazi anasema kujivunia kwa kazi anayoifanya kumempa umaarufu kama wenzake wanaofanya mauzo ya bidhaa tofauti kwenye mtandao huo.
Haya, lori inabeba. Yes, I'm the one. Nikafanya video moja nikiwa hapa, nikarecord nikiwa huku nikipiga mawe, nikaona video imeenda vizuri, kila mtu akaanza kuniuliza uko wapi, nahitaji hizi mawe, nahitaji hizi mawe, nikawaambia, na nilipoelezea watu pahali niko, watu wengi sana waliweza kunifikia na wakaanza kununua na mimi.
Wanapigaga simu wanamwambia utatuletea, tuko Muonyo, tuko Roisoi, hapo mahali karibu karibu, tunawaambia tutawapelekea. Tunawatafutia gari, tunawapelekea, wanatuma pesa.
Pale kitambo kazi yetu ilikuwa inajulikana tu hapa tuko, lakini kupitia Shiko tumepata wateja kutoka mbali sana. Juzi tuliona tukibeba mawe hapa tunapeleka sehemu za Sagana huko karibu na ikulu ya Rais.
Lakini je, wazo la kuutumia mtandao huu kutafuta wateja lilimjia kivipi?
Nilikuwa naingia TikTok napata, sikuwa nimefungua yangu, nilikuwa napata watu wakifanya biashara zao, nikaona mtu akiuza nguo kupitia mtandao wa TikTok. Nikaamua na mimi je, nikijaribu kuuza mawe yangu kupitia huu mtandao watu watauchukulia aje?
Hata hivyo, safari hii haijakosa changamoto.
Pengine mteja aliyekuja anataka kununua kwa bei duni, kwa pesa duni kuliko ile yenye unamwambia, unadharauliwa, unadhinishwa, unadunishwa zaidi. Lakini unaona tu kwa vile unajiamini, unapenda kazi unayofanya, unajipa roho, unatia bidii, unaendelea.
Na mimi nafurahia sana hiyo kazi yake, sababu hatumiagi mtandao kwa kujiharibu, kuharibu maisha yake, anaitumia vizuri kutafuta pesa.
Wasichana wetu haswa wale wanakubali kukaa karibu na sisi, tunawaambiaga ile the available job ile iko hapo hapo, ajaribu kufanya hiyo, na akijaribu kufanya hiyo hiyo kazi ndio itamtoa hapa na ikampeleke bali.
Na wasia wake tunapoondoka kwa yeyote anayefikiria kuanzia biashara ili ajikuze.
Anza biashara yako, iwapo iwe ndogo iwe kubwa, biashara yenye utaanza na utumie mtandao wako vizuri kufikia watu wako vizuri na kueleza bidhaa unayouza, lakini si kutumia mitandao kujiuza, kujiharibu, kujifanyia maneno ambayo yatakuja kukuathiri.
Kamau Mwangi, K24, kutoka Kieni, kaunti ya Nyeri.